Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, huu si wakati wa kusitisha ufadhili kwa WHO, asema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Watoto wako katika hatari zaidi ya kuathiriwa na muda mwingi mitandaoni wakati huu wa COVID-19, taarifa ya UNICEF inaonya. Na leo mashinani tuna mwenzi Ken Walibora, mwanariwaya mashuhuri kutoka Kenya aliyeaga dunia. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Aprili 15 mwaka wa 2020. Karibu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema huu si wakati wa kupunguza rasilimali za kufanikisha operesheni za shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Bwana Guterres amesema hayo katika taarifa iliyotolewa Jumanne usiku na msemaji wake jijini New York, Marekani, akisema kuwa sio tu kwa WHO bali pia si wakati wa kupunguza rasilimali kwa shirika lolote lile la kibinadamu linalopambana hivi sasa na ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19. Kauli ya katibu mkuu imekuja saa chache kufuatia tangazo la Jumanne la Rais wa Marekani Donald Trump la kusitisha fedha kwa WHO hadi baada ya tathmini ya hatua za shirika hilo dhidi ya mlipuko wa COVID-19. Katibu mkuu amerejelea kauli yake ya tarehe 8 mwezi huu ya kwamba janga la COVID-19 ni moja ya changamoto kubwa kuwahi kukumba dunia na ni janga kubwa zaidi la kibinadamu lenye madhara makubwa kijamii na kiuchumi. Amesema maelfu ya wafanyakazi wa WHO wako mstari wa mbele wakisaidia nchi wanachama na wananchi wao, hususan walio hatarini zaidi, wakiwapatia mafunzo, mwongozo, vifaa na huduma muhimu za kuokoa maisha huku wakikabiliana na virusi.
Dear friend, the pandemic drives home essential interconnectedness of our human
Wapendwa, janga hili linarejesha nyumbani umoja wetu ambao ni muhimu katika familia ya ubinadamu wetu. Kuzuia kuenea zaidi kwa COVID-19 ni jukumu letu zote kwa pamoja.
Preventing the further spread of COVID-19 is a shared responsibility for us all.
Umoja wa Mataifa likiwemo Shirika la Afya Duniani umejipanga kikamilifu.
The United Nations, including the World Health Organization, is fully mobilized.
Kama sehemu ya familia yetu ya kibinadamu, tunafanya kazi saa 24 siku 7 kwa wiki na serikali ili kutoa mwongozo wa kimataifa kuusaidia ulimwengu kuchukua hatua za kukabili tishio hili.
As part of our human family, we are working 24/7 with governments, providing international guidance, helping the world take on this threat.
Guterres amesema ni kwa imani yake kuwa WHO inapaswa kuungwa mkono kwa sababu bila shaka ni muhimu sana katika juhudi za dunia za kupambana na COVID-19. Amesisitiza kuwa huu ni wakati wa mshikamano na wakati wa umoja na jamii ya kimataifa kushirikiana na kukomesha hivi virusi na madhara yake.
Mamilioni ya watoto wako hatarini kudhurika wakati huu ambao maisha yao yamehamia zaidi mitandaoni wakati wa kukaa ndani kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, imeeleza taarifa iliyotolewa hii leo mjini New York, Marekani na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF pamoja na wadau wake. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
UNICEF na wadau wake wametoa waraka unaolenga kuzisihi serikali, tasnia ya mawasiliano, watoa elimu pamoja na wazazi kuwa makini na kuchukua hatua za kupunguza hatari na kuhakikisha uzoefu wa watoto mitandaoni unakuwa salama na unatoa mchango chanya wakati huu wa COVID-19. Mkurugenzi mkuu wa UNICEF Henrietta Fore amesema katika kivuli cha COVID-19, maisha mamilioni ya watoto kwa muda yamejikita katika nyumba zao na vifaa vyao vya kielektroniki. Tunatakiwa kuwasaidia kupitia katika ukweli huu mpya. Tunatoa wito kwa serikali na tasnia kuunganisha nguvu kuwaweka watoto salama mitandaoni kupitia huduma zilizoboreshwa na zana mpya za kuwasaidia wazazi na watoa elimu kuwafundisha watoto wao jinsi ya kutumia intaneti kwa usalama. Naye mkurugenzi mkuu wa Global Partnership to End Violence akisisitiza suala hilo, anasema kusambaa kwa virusi vya korona kumesababisha kuongezeka kwa kasi kwa muda wa kuangalia vifaa vya kielektroniki, kufungwa kwa shule pamoja na hatua kali za kudhibiti ugonjwa vinamaanisha familia kutegemea zaidi kwenye teknolojia na dijitali ili kuwafanya watoto wajifunze, kuburudika na kuungana na watu waliko nje ya mazingira yao, lakini si wote wanaoelewa ujuzi na rasilimali za kujiweka salama wawapo mitandaoni. Taarifa hiyo ya UNICEF inaendelea kusema kwamba zaidi ya watoto na watu milioni 1.5 pamoja na watu wengine wa umri mdogo wameathirika na kufungwa kwa shule duniani kote. Wengi wa wanafunzi hawa hivi sasa wanapata mafunzo yao pamoja na kuwasiliana na wenzao kupitia mitandaoni. Kutumia muda mwingi katika mitandao kunaweza kuwaweka watoto katika hatari ya manyanyaso ya kingono pamoja na kuingizwa katika tabia hizo, kwani watu wabaya wanataka kutumia janga hili la COVID-19 kutekeleza mambo mabaya.
imeeleza taarifa hiyo ya UNICEF. Aidha, taarifa hiyo imesema kukosekana kwa fursa ya watoto kukutana ana kwa ana na marafiki na wenzi wao kunaweza kusababisha hatari ya watoto kutumiana picha chafu, na pia muda mwingi wa kukaa mtandaoni unaweza kuwafanya watazame maudhui ya vurugu na pia kuwaweka katika uwezekano wa kufanyiwa manyanyaso mtandaoni.
Punde ni mashinani, na leo tuna mwenzi mwanariwaya mashuhuri kutoka Kenya, Ken Walibora, ambaye pia alikuwa mwanachama wa chama cha Kiswahili cha kitaifa nchini Kenya cha KITA. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA limesema hakuna mtoto wala mama anayestahili kupoteza maisha wakati wa kujifungua nchini Haiti, na ndio maana limeamua kulivalia njuga tatizo hilo. Tupate maelezo zaidi na John Kibego.
Wi, m gon kouzin mwen ki te ansent, kounya pandan l ansent li t ale lopital.
Huyo ni mmoja wa ndugu wa binti aliyepoteza maisha wakati wa kujifungua mjini Port-au-Prince nchini Haiti, akisema binamu yake aliyekuwa mjamzito alifia hospitalini wakati akijifungua na mwanaye mchanga alikufa pia.
Pandan l ap akouche a, kounya pitit la mouri. Pandan tan pitit la soti, li tou mouri avè l.
Kwa mujibu wa shirika la UNFPA, Haiti ni miongoni mwa nchi zenye idadi kubwa ya vifo vya wakati wa kujifungua vya watoto na kina mama kutokana na sababu mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni uhaba wa wauguzi na wakunga wenye ujuzi unaohitajika. Zaidi ya kina mama 500 kati ya 100,000 hupoteza maisha wakati wa kujifungua nchini humo, na takribani theluthi mbili hujifungua bila msaada wowote wa muuguzi au mkunga. Stephanie Roach ni mkunga katika moja ya hospitali mjini Port-au-Prince.
Pwoblèm aksè an, m mèt di nou, se yon gran defi.
Kuwa na fursa ya kumpata muuguzi na mkunga mwenye ujuzi bado ni changamoto kubwa kwetu kwa sasa.
Jiska prezan, se yon gran defi. Nou ta renmen kòmsi ke fanm yo akouche dans des conditions
Tunachokitaka ni kwa wanawake kujifungua katika mazingira salama bila hatari.
kote yo san risk.
Elonis Vilise ni miongoni mwa kina mama ambaye wakati wa ujauzito wake alihudhuria kliniki kwa mkunga Rochi katika hospitali hii kila wiki kupata ushauri kuhusu afya yake na lishe, na akajifungua salama mtoto wa kike.
Ebyen, m ap toujou pale de li paske l t ap fè moun byen.
Nina mambo mazuri tu ya kusema kuhusu mkunga Stephanie Roche kutokana na jinsi anavyohudumia na kusaidia watu.
Jan li sèvi ak moun epi tou jan li apresye moun. Wi, m te santi yon zanmi te ye pou mwen e m te apresye l anpil anpil.
Nilihisi ni kama rafiki yangu na ndio maana namshukuru sana.
Kwa kutambua changamoto za wauguzi na wakunga na mahitaji nchini Haiti, sasa UNFPA inashirikiana na wadau kutatua changamoto hiyo, ikisema kupatikana kwa wakunga waliofuzu kunaweza kuokoa maisha ya kina mama 28,000 wakati wa kujifungua kila mwaka. Miongoni mwa hatua zinazochukuliwa na shirika hilo ni kutoa mafunzo kwa wauguzi na wakunga, vifaa na kutoa elimu kwa kina mama wajawazito na kuwekeza katika kuongeza idadi ya wahudumu hao muhimu wa afya katika hospitali zikiwemo za vijijini.
Na sasa ni mashinani, mwenda zake Ken Walibora, mwanariwaya kutoka Kenya, alikuwa mchambuzi wetu wa lugha ya Kiswahili, na leo tunakumbuka moja ya simulizi zake kuhusu alivyokuwa akikarimiwa kutokana na kitabu chake cha Siku Njema.
Ni vigumu mimi kutathmini mwenyewe mchango wa kitabu hiki. Naweza nikatoa tu kauli ambazo ninazisikia kwa watu tunaokutana nao. Kuna pahala napokwenda, kwa mfano napokwenda katika uwanja wa ndege nikiwa safarini, na pindi mtu anaponitambua kwamba mimi ndimi mwandishi wa Siku Njema, unaweza kukuta kwamba huduma zinabadilika. Napewa huduma za hali ya juu zaidi, na wanasema mengi kwamba hicho kitabu kiliathiri maisha yao na mkabala wao kuhusiana na Kiswahili. Nimekwenda katika mkahawa mmoja nikapewa ice cream kwa sababu mimi ni mimi. Anatokea mtu anasema kama ni wewe, hii ice cream na usilipie.
Naam, Ken Walibora, Mungu akulaze mahali pema peponi, amina. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo hapa Marekani, na kwa niaba ya wote walioshiriki, mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha Sumta Masoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema tukutane tena kesho kwa habari zingine. Unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw au kwa kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Kwa heri.